Nakumbuka wakati tunakaribia kuoana na mke wangu, mchungaji wangu aliyekuwa mlezi wetu alisema maneno ambayo nimekuja kuyaona yakitimia. Siku moja alituambia baada ya mke wangu kupona ugonjwa ambao ulikuwa unatesa watu, ugonjwa wa HIV, ukimwi. Nakumbuka siku moja alituambia kwamba shetani ameingizwa goli. Akasema ana uhakika kabisa kwamba shetani ameingizwa goli na ameumia, kwa sababu alijua kwamba watu watakaokuja kusikia watamrudishia Mungu sifa na utukufu. Kwa hiyo wakati tunakaribia tu kuoana, baada ya yale maneno, nilikutana na jambo ambalo alitaondoka kwenye ufahamu wangu, linaendelea kunifundisha kwamba Mungu anaweza mambo yote. Unajua kuna mtu anaweza akaongea tu bila kujua, lakini Mungu kweli anaweza mambo yote. Hakuna jambo linalomshinda. Ilitokea siku moja baada ya kuwa tunaelekea kwenye ndoa, imebaki siku chache. Nakumbuka nilikuwa nafanya biashara ya kujitegemea, biashara ndogo ndogo. Na kipindi cha sikukuu kama Christmas tulikuwa ndo kipindi ambacho tunapata fedha nyingi. Sasa nikisema fedha nyingi, maana yake hiyo pesa wingi wake ni wa kwangu. Ni kwamba kwangu inaweza ikawa nyingi, lakini kwako ikawa ndogo. Kwa hiyo nilikuwa nimebeba mauzo kama ya siku 4, nikaenda nayo kanisani, kwa sababu kanisani kila tarehe 24 kuamkia Christmas tarehe 25 tulikuwa na ibada. Kwa nikasema na mimi ni Mkristo nampenda Mungu, niende kwenye ibada. Tena siku hiyo ni kwamba kwaya yetu ilikuwa inahudumu. Kwa hiyo nikaondoka nimevaa nguo za kwaya, lakini nikabeba na zile pesa zote nikaenda nazo.
Kanisa gani pale Calvary Temple au?
Kanisa la Calvary Temple. Hapo ndo nimelelewa, na lilikuwa naitwa kanisa la Calvary Temple la TAG. Lipo pale mjini kati karibu na soko kubwa la Kilombero. Kwa baada ya kwa nimeenda kanisani tukafanya ibada vizuri, ilikuwa ibada ya baraka. Tukamaliza ibada. Tulimaliza kama kwenye saa sita sita hivi na madakika. Kwa tunarudi nyumbani ili kupumzika, alafu asubuhi turudi kanisani. Usiku huo nilikuwa na hofu kwa sababu kulikuwa na matukio ya watu kuvamiwa na kunyang'anywa fedha, kunyang'anywa simu. Kwa hiyo nilikuwa ninajisikia vibaya kwamba inawezekana nikikutana nao watu nini kitatokea. Basi yale ambayo nilikuwa nayawaza ni kama yakatokea. Ukitoka kanisani unaenda hii barabara inayoelekea Mwanza, kutoka pale Kilombero inaelekea Mwanza, inatoka mjini kati inaelekea Mwanza. Kwa hiyo baada ya kufika eneo fulani linaitwa Eso. Eso pale tukakutana na watu wengi sana. Wana mapanga, wana marungu, wana sime. Niliogopa, lakini wale watu tukawapita, wakutupa madhara yoyote. Wakati tunaendelea njiani, naendelea kuwatafakari ni namna gani tumeweza kupita pale. Lakini baadaye nilikuja kujua kwamba ilikuwa ni sungusungu na walikuwa wanalinda usalama wa raia pamoja na mali zao wakishirikiana na jeshi la polisi. Kwa wakati tunaenda tukapita eneo fulani linaitwa Kona Nairobi, ndio kuna barabara inakata kona kuelekea Nairobi, lakini mbele yake wanaita Darajani. Baada ya kuwa tumefika Darajani, walitoka watu wengi pale chini ya daraja wakiwa na wao wana sura kama wale wale, kwa sababu walikuwa na wale wa kwanza walikuwa na masime, wana mapanga, wana mafimbo, marungu. Sasa wale ndo wakaonyesha ishara ambayo ilikuwa nzuri.
Kwa sababu waliokuwa wamenitangulia walipofika pale wakakalishwa chini. Sasa mimi nilikuwa nimebaki nyuma, nilikuwa naongea na mtu fulani wakati tumewapa distance hawa wenzetu waliokuwa wametutangulia.
Umetoka nao kanisani yani.
Tumetoka nao kanisani. Kwa walipofika pale nikasikia kaa chini, mnatoka wapi sasa hivi ninyi waizi na nini? Mimi nikajua basi tayari hawa sasa ndo wale jamaa ambao sio wazuri na inawezekana tukanyang'anywa kila kitu. Kwa kumbuka mimi nina fedha ambayo nimeitumikia karibu siku 4 zote. Kwa wakati wanawakalisha wale wenzangu, mimi nilianza kurudi nyuma taratibu. Nikawa narudi nyuma kinyume nyume ili niweze kukimbia. Na baadaye ni kama walinigundua, kwa hiyo wakaulizwa wale lile kundi ambalo lilikuwa nimenitangulia wale wenzangu kwamba yule ni mwenzenu, wakinipointia nikiwa mbali. Lakini hawa watu wakasema yule sio mwenzetu, kwa sababu hawakujua kama nilikuwa nimebaki nyuma, walifikiri kwamba nilikuwa pale pale. Kwa hiyo walivyosema hivyo nikaanza kufatwa. Wakati nafatwa mimi nikageuka kurudi nilikokuwa natoka, nikaanza kukimbia. Wakati nakimbia wakanikimbiza wote. Na baada ya muda mfupi nikasikia hali ya hewa imebadilika, kwa sababu walikuwa wanakimbiza, nikasikia filimbi zimelia, na huo ni usiku karibu tunakwenda kwenye saa 7 sasa. Piga filimbi na wakawa wanasema mwizi, mwizi, mwizi. Kwa mara ya kwanza naitwa mwizi na ninakimbizwa mjini. Nilipofika pale kona Nairobi, nilipopataja mwanzo, nikaona kumbe hiyo barabara ikawaleta wenzao tena, na wao wana masilaha hivyo hivyo, wana silaha, wana marungu, wana mapanga. Nikaona wanatokea huko na wao wanakimbiza mwizi sasa, na mwizi mwenyewe ndo mimi, lakini natoka kanisani. Kuna watu waliowapita kule Yesu, nikaona na wao wamegeuka. Sasa hizo barabara tatu zimeisha, kuna njia nyingine pale ya kupita. Kwa hiyo nikapiga akili nikasema hata nikisimama hapa ninyenyekee, maana yake nakuisha. Na sijajua kama ni watu wa usalama, ni wema ama vipi. Kwa hiyo nikafuata mkono wa kulia. Ukiwa pale kija Arusha pale kona Nairobi, ukiangalia upande huu hakuna njia, lakini ni nyumba za watu. Kwa hiyo nikaamua kuingia, nikawa nakimbia kujiponya. Na hii ilinipelekea kujua kwamba wakati mwingine sio wote huwa wanakufa kwa sababu ya matendo mabaya, ila ni kwa sababu tu ya kuhisiwa. Na ndio maana nafikiri serikali yetu haikubaliane na mambo ya hisia, haikubaliane na mambo ya hisia. Inatamani kwamba watu waweze haya mambo yote yaishie mikononi mwa polisi. Kumsalimisha mtu kwenye kituo cha polisi, nafikiri hicho kitu kinakuwa kimekaa vizuri. Sasa wakati nakimbia wakaongezeka sasa, sio wale tu wanaonikimbiza, lakini majirani, jamii ile, kila mahali kelele inapopita watu wanaanza kufungua milango, wanatoka wakauwe mwizi. Na kwa kweli napita hizo nyumba nasikia milango inabetuliwa ili waje kukamata mwizi. Nikapita huko kwenye mitaa nakimbia, lakini kwa usalama wa maisha yangu nimeshauhofia, kwa sababu hata ninapokimbilia sipajui. Lakini jamani, ukiwa na Yesu kuna ziada. Yaani ukiwa una Yesu kuna ziada, na hii ndio nataka kuisema sasa. Wakati nakimbia nikakutana na mtaro wa maji machafu ambao sasa nafikiri ulinizubaisha pale, nikauangukia ubavu. Wakati nasimama, aliyekuwa anakimbia kupita wote alikuwa amenifikia. Kwa akawa anapiga kelele kwamba njoo huku, yuko huku. Wakati amenifikia mimi nilikuwa bado nimelala. Akabeba ile rungu yake, ilikuwa ni rungu kubwa sana. Fikiri labda apige kichwa ama mahali popote tu anipasue. Lakini kila akipiga upande mmoja anajikuta niko upande wa pili.
Sijawahi kufanya mazoezi ya kukwepa, lakini nafikiri ndio maana anaitwa Mungu wa vita.
Amina.
Yaani yeye hakuna kitu asichokijua. Kama hajapanga hakuna kitakachokudhuru. Kwa hiyo akipiga upande wa pili najikuta sehemu moja, akipiga huku najikuta huku, na yeye akachukia sana kwa sababu anapiga anakosea na anakosea wakati wote.
Hujaelewa.
Kwa na mimi nikajikuta nimeshika rungu yake, nimesimama simama naye kama tunanyang'anyana. Akaja mwenzake nikasikia nimesukumwa, na nilishangaa sana kwa nini hakukata, kwa sababu alikuwa na sime.
Na simu.
Yes, silaha yake ilikuwa sime. Kwa wakati hawajafanya chochote, lile kundi zima wao watu wanaonikimbiza wote wakafika. Vikundi vitatu vikaungana vikafika kwa njia moja. Kwa hiyo walikuwa na kiongozi wao pale, akawaambia basi muache. Wakiambiwa wanatii kwa sababu nafikiri wana maelekezo, lakini ilikuwa sio ya kuniacha, kwa sababu aliendelea kuambia kwamba mbebe mlete kwenye mwanga. Kwa hiyo nikawa ninabebwa sasa kama mwizi vile, sio kubebwa kwa utaratibu mzuri, lakini kuburutwa, nikatupiwa hapo kwenye mwanga. Kuna taa ilikuwa inawaka pale, ikanimulika vizuri. Sasa nimechafuka na matope na kukimbia na nini, ninaonekana ni mwizi tena mzoefu. Basi nikasikia ndani yangu ninasubiri tu chochote kitokee. Yaani hapo huwezi kuomba msamaha, kuna kitu chochote unakisema. Kwa hiyo nasubiria chochote kitatokea. Kaanza kusikia lugha wanatangaza, wanasema leta mafuta, leta tairi. Kwa hiyo wanataka kuchoma mwizi, na mwizi ambaye ni mimi, ninatoka kanisani. Sasa kumbuka wenzangu walibaki kule.
Watakuwa wameshaondoka tayari.
Baadaye walikuwa hawajaondoka, ila waliendelea kufuatilia kwa taratibu eneo la tukio ambapo lilikuwa linaelekea. Kwa hiyo mimi nikaamua sasa kukaa hivyo. Wakati wanamalizia mipango yao ya kuua mwizi, akatokea pale kwenye lile kundi, niliona mtu mmoja anaruka. Mimi ndicho nilichokiona kwamba mtu amewaruka akadumbukia pale kwenye tukio ambapo mimi nimelala.
Wewe ulikuwa umewekwa katikati.
Mimi nimewekwa katikati. Hata wanaokuja nasikia ngoja tumuone, ngoja tumuone. Yaani ni watu wengi, kwa hiyo wanafanya hivi ili kuniona pale nilipo mwizi alipo. Kwa hiyo naongea mengi, hawa ndio wanatuibia, wanatunyima raha na nini, lakini kwa natoka kanisani. Kwa hiyo aliporukia pale ndani, nilikusikia lugha ambayo sikuitegemea. Akawaambia wale watu akasema, huyu mtu ninamfahamu, apigwi. Hiyo lugha ilinisikitisha kwa sababu nilisema kama angekuwa ni mtu anayenipenda singetamka kwa mamlaka hivi, kwa sababu sasa tunauliwa watu wawili. Kwa hiyo hawakumuuliza chochote, alipomaliza hiyo lugha tu akamwanza. Sasa hapo mimi sina lugha nzuri ya kueleza, lakini ninachoweza kueleza kwa haraka ni kwamba walipiga mtu ambaye hawezi kupigika.
Una maana gani yani?
Ina maana kwamba ulikuwa ukija na panga unashangaa amekwepa ama amekunyang'anya lile panga, na vitu vingi sana alikuwa kama anavizima kwenye miguu yake, likirushwa jiwe analikamata. Kwa hiyo sasa hii hutaweza kunielewa vizuri, kwa sababu mimi pale nilipolala sipati madhara yoyote, yani hakuna kitu ambacho kinamtoroka, labda ni jiwe limemtoroka limenipata, ama ni fimbo imemtoroka ikanipiga mguu. Yani alihakikisha usalama pale. Sasa ndio maana nasema ubinadamu wa kawaida, yani siwezi kuelewa, kwa sababu na mimi ninayeeleza ni kama ninakuwa sielewi nitumie lugha gani uweze kunielewa, lakini utokee nyuma, utokee mbele, utokee pembeni, hakuna chochote ambacho kitampenya pale. Anahakikisha ameweka hiyo defense. Lakini kilichonishangaza cha pili, watu walichoka kupiga mtu asiyepigika, lakini yeye hakupiga mtu yeyote. Alitumia utaalamu wake kuhakikisha anazima nguvu ya maadui, ila yeye hakupiga mtu. Kwa hiyo mimi nilikuwa salama pale.
Wakashindwa. Na baadhi ya silaha sasa, kumbuka, ni kama ziko miguuni kwake, mawe yale nini. Akamwambia mara ya pili, akasema huyu mtu namfahamu. Wakajaribu tena wakashindwa. Hilo jambo lilifanyika kama mara tatu. Ipoisha mara ya tatu walikuja pamoja, lakini wakati wa kusambaa pale hakuna aliyemwaga mwenzake. Nilikuwa naangalia na macho yangu, sio ndoto, ni kitu cha live. Wakaanza kusambaa, kila mmoja akaenda hivi, huyu akaenda hivi, huyu akaenda hivi, huyu akaenda hivi, mpaka wakaisha. Hii story inaweza ikawa ni kama yule mwanamke ambaye aliletwa kwa Yesu ameshtakiwa kwamba amezini, anapaswa kupigwa kwa mawe mpaka kufa. Mwanamke yule akiwa anataka kuhukumiwa, Yesu anasema asiyekuwa na dhambi awe wa kwanza kumpiga. Lakini baada ya kumaliza, Yesu akawa anaandika kwa kidole chini, kuinua macho, wale watu wote pale wamesambaa na Yesu amebaki na yule mtu. Na nafikiri ndio kitu ambacho kilitokea. Kama yule mwanamke angekuwa anasimulia, angekosa lugha. Kwa hiyo Yesu anamuuliza wako wapi waliokushtaki? Sasa mimi nikajikuta niko na Yesu na nisiseme Yesu, yani yule mtu nikajikuta niko naye usiku huo. Alafu sielewi ni nani. Nikijitahidi kuangalia ni nani simtambui, lakini nasema labda baadaye atajitambulisha ni nani, kwa sababu mimi nikimwangalia simjui kabisa. Na yeye anasema huyu mtu namjua apigwe. Kwa watu walipoisha pale tukabaki wawili, ndipo akanishika mkono. Kabla ya kunishika alianza kunipapasa pale nilipolala, maana mimi nimejifia kabla ya kufa. Akaanza yani unavomshikaga mtu unayempenda kwa upendo, akanishikashika, akaniambia wajakuumiza, nikamwambia hapana. Akanishika mkono akaninyanyua, yeye ndiye alininyanyua, nikasimama. Ndio ananikumbusha nilichokuwa nakimbilia ili pesa isiibiwe, lakini mpaka lile tukio lote sikumbuki kama nina pesa mfukoni. Akaniambia angalia vitu vyako vyote kama unavyo. I said, ndo nakumbuka kumbe nilikuwa na pesa. Na nikagundua huyu sio mtu wa kawaida, kwa sababu ni kama anaona pia ambacho kiko ndani yako, anajua siri. Nikaangalia nikakuta ile pesa, nikamwambia ninavyo. Akanishika mkono. Unajua ninachokihisi sina namna ya kukieleza, lakini kama we ni mzazi umeshakuwa na watoto wako wakiwa wadogo, ule upendo ulionao kwa mtoto wako mdogo, umekashika labda katoto kako mkono, mnatembea, yani mtoto anahisi nini kwa baba na wewe unahisi nini kwa mtoto wako? Ule upendo ule ndio nilikuwa na uhisi, lakini niligundua yule mtu ana nguvu ambazo sio za kawaida. Kwa hiyo akanishika mkono, akaninyanyua, alafu tukaanza kutembea kutoka kwenye tukio. Nilishangaa sana, anajua mpaka njia ni wapi ananipeleka. Kwa hiyo kuanzia pale aliponiuliza wajakuumiza, nikamwambia hapana. Akasema angalia vitu kama unavyo. Baada ya hapo sikumbuki maneno mengine tuliyoongea njiani, lakini tulikuwa tunaongea vizuri sana, tunaelewana, nasikia kumpenda sana, nasikia upendo, tunaongea, ila njiani hapa sikumbuki tuliongea nini. Lakini neno la mwisho tulipofika pale kwenye barabara ya lami ni pale nilipokimbilia, nilipochepukia. Akanileta mpaka pale pale. Akaniuliza akasema, hapa utafahamu nyumbani? Nikamwambia nitapafahamu nyumbani. Nilipomaliza hilo neno nikajikuta niko peke yangu,
Huyo mtu hayupo tena.
hayupo. Yaani alipomaliza hapo utafahamu nyumbani, nikamwambia ndio nitapafahamu nyumbani. Nilipomaliza hilo neno nikajikuta hakuna aliyenishika mkono, niko mwenyewe kabisa. Baada ya hapo ndo nilianza kuogopa kuliko ile ya mwanzo. Nilihisi kutetemeka kwa sababu jua na mimi sasa ni kama kile kitu kinaniathiri sasa.
Hapo jua ni usiku na sijajua naelekea wapi. Hofu zote zile ndo zikarudi. Nilipata hofu kiasi kwamba yani mwili unagongana kabisa. Nilikuwa na mtu, sina mtu.
Ametoweka ghafla.
Wale walionikimbiza ninawaza wako wapi? Sielewi. Na ni njia hizo hizo ambapo walitokea. Hiki kitu sasa mimi nikaanza kujipatia wasiwasi, nitakuwa naota mimi mwenyewe nikajipatia wasiwasi, hii ni ndoto, sio kweli. Wakati nimekaa ndo nikawaona wale wenzangu wananitafuta.
Kwa hiyo walikuwa wajaondoka.
Walikuwa hawajaondoka, wasingeweza kuondoka kwa sababu hilo kundi lililonipeleka walijua aidha mimi nitakuwa nimekufa, au kama nitakuwa niko salama basi itakuwa ni changamoto. Kwa hiyo ikabidi waanze kunisaka. Sasa mimi nikawatambua, kaona wanapita tu pale barabarani kutokea kule. Walipokuwa wanapita, mimi mwenyewe sasa nikamuita mmoja wapo niliyemfahamu. Alikuwa anaitwa, tulikuwa tunamuita Swai, kijana mmoja hivi. Nikaita Swai, akashangaa na kilichotokea sasa. Akawaambia wenzake, huyo ni nani? Wakanikuta nimesimama, wakaanza kunishangaa, kila mmoja ananishangaa, wanasema ni wewe. Nikawaambia ni mimi. Hawajakuzuri, yani hawaelewi kilichotokea.
Kilichotokea.
Kwa hiyo yule bwana akaniambia twende ulale kwangu. Sasa habari za kwenda kulala nyumbani kwangu, kwa sababu ilikuwepo distance, sikuweza kuendelea na hiyo safari. Ikabidi nilale, maana nikalala kwa huyu bwana, na ilikuwa ni karibu na hilo tukio lilipotokea.
Kutokea.
Yamenipeleka nilale, ila sikulala. Usiku mzima sikulala. Ninatafakari sielewi. Na ilipofika saa 12 nikamwaga, nikamwambia ngoja niende mapema, lakini sikumwambia. Lengo nilikuwa nifuatilie niende kuangalia pale ambapo tukio lilitokea lile. Yaani siamini mimi mwenyewe. Kwa hiyo nikafuatilia. Na kwa kweli makanyagio ya watu, yani kwamba kulipita watu wenye kishindo, kulikuwa kunaonekana. Kwa hiyo nikafuatilia, nikaenda kukuta kwenye mtaro nilipoanguka. Hii ni asubuhi sasa, nafanya research mimi mwenyewe. Nikakuta nilipoanguka, my God, nikakuta majani yamekanyagwa kanyagwa, ni kweli tukio lilitokea. Alafu nikakuta kitu cha ajabu, kumbe wakati mwingine jambo likitokea usilaumu kwanza, mshukuru Mungu kwa kila jambo. Nikakuta mimi nililaumu nilipoanguka pale, kumbe nikakuta nisingeanguka pale. Mbele yangu lilikuwepo shimo limetengenezwa kwa kujengwa na mawe kutoka chini na liko wazi. Kwa mimi nilikuwa nazidisha tu hatua kama 3-4 niingie kwenye shimo, na ni refu sana. Lakini pia kulikuwa na rundo la mawe yamerundikwa pale, ambapo kama ningeingia huko nikawa salama, kama nisingevunjika shingo nikaingia mle nikawa salama, yani wangetumia yale mawe pale wangenimalizia humo kwenye shimo. Ndo nikasikia machozi yananitoka, nikaanza kutafakari upendo wa Mungu namna ulivyo. Nikarudi nikaangalia yale maeneo, nikaondoka nikaenda nyumbani. Nilipa shida sana, kafika nikaoga, nikabadilisha mavazi, nikarudi kanisani. Lakini wakati huo nilikuwa naendelea kutafakari ibada nzima na tafakari. Lakini kumbuka sasa, wakati huyo mtu amekuja, mimi nilikuwa ninasubiri huyo aliyenitokea atakuja nisalimie, alafu nimuulize maswali yangu mengi sana kwamba ilikuwaje. Lakini yule mtu sikumuona tena.
Siku hiyo nilikaa tena na huyo mchumba wangu, nikamhadisia kitu kilichotokea, na baadaye nikaendelea kuvumilia kusubiri. Nikaja kujua kwamba alikuwa sio mtu wa kawaida. Ndugu zangu mnaonisikiliza, ninapenda niwaambie kwa jina la Bwana, Mungu yupo, Mungu anaishi, Mungu anaweza kukutetea. Kuna wakati mwingine unapitia kwenye changamoto, unafikiri umebaki mwenyewe, lakini nataka nikwambie Mungu wetu bado anaishi. Mungu wetu bado anaweza kukutetea. Mungu wetu bado anaweza kukusaidia. Na hayo ndiyo Mungu amekuwa akiyatenda na mambo mengine mengi. Tangu nilipoamua kwamba nitamuishia Yesu, tamtegemea Yesu, tumekuwa tukikutana na miujiza na mambo ya ajabu katika maisha yetu. Na tumekuwa sasa tunamtumikia Mungu. Watu wanapokuja wamechoka, wana mambo magumu, wanafikiri la kwake ni gumu, tumekuwa tukiyaeleza haya. Sasa Biblia inasema umpandisha mnyonge kutoka jaani na kumketisha pamoja na wakuu. Yale yote Mungu ameyafanya. Pale ambapo shetani alikuwa ametuchimbia tuharibikiwe, lakini Mungu amehusika. Lakini Biblia inasema akusamee dhambi zako zote, akuponya magonjwa yako yote. Baada ya Mungu kufanya tendo la uponyaji, tumemuona Mungu akifanya mambo ya ajabu katika maisha yetu. Niko mahali hapa kumtia moyo mtu. Mahali unapopita, bado hilo shimo la uharibifu linaweza kufukiwa. Bado kuna nguvu ya Mungu inaweza kuleta matokeo makubwa katika maisha yako. Cha msingi, mtegemee Mungu, usitegemee mawazo yako, na Mungu anaweza kukusaidia. Mungu akubariki.
Amen.